Naogopa kwenda mwendo mkali.
Ongeze kasi. Tembea kwa kasi. Tembea kasi. Tembea kasi. Bado spidi ndogo. Spidi ndogo. Spidi ndogo. Twende hapa. Twende, twende. Mimi nataka wewe twende. Uipate hii safari yangu. Twende. Maboni twende. Maboni twende. Twende, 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 twende. Tusibaki huko. Usimwache, usimwache huyo. Usimwache huyo. Usimwache huyo. Twende, twende, twende. Maboni yuko wapi? Simuone. Maboni mbona umepotea? Haya. Upumzishe mwili. Boni, endeleza zoezi baadaye, baada ya backup. Haya. Inapishana, inapishana mikono hivi. Hapa wewe akili yako ndio ifanye kazi. Haya. Twende, luka luka, luka luka, luka luka, kushoto 1 2 3. Kulia 1 2 3. Kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, nyuma, mbele, kushoto, kulia. Sasa natoa watu. Kushoto, kulia, mbele, nyuma, mbele, nyuma, kulia, kushoto. Haya, baki hapo hapo, luka luka hivyo hivyo. Twende. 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 Baki hapo hapo. Baki hapo hapo. Baki hapo hapo. Twende. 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 Ehe. Inua. Ehe.
Ai babu.
Yes. Safi, twende. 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 Haya jamani. Tumemaliza mazoezi, kumekucha. Kuna mtu ana tatizo jamani hapa kijijini. Eh?
Asunta anaumwa.
Asante anaumwa. Sawa sawa.
Halafu tunategemea kupata tuseme wataalamu kama kawaida ya kuhusu masomo yetu, wakawepo leo hapa kutupa kidogo, lakini ni la muda mfupi sana. Darasa linatakiwa sana sana liwe ni la vitendo, ni zuri zaidi kwamba tuwe tunafanya shughuli zetu na darasa likiwa linaendelea. Lakini likiwa darasa refu sana ambalo linatunyima sisi kufanya shughuli zetu, kiukweli linatunyima raha. Unaona, kwa hiyo tunajaribu kuongea nao, watafika aidha asubuhi au jioni, kwa sababu mchana kama ilivyokuwa siku ile tumefanya shughuli pale si sawa, jua kali, watu wanaungua, halafu watu wanakuwa na shughuli zao, tunakuwa tunakwama, mwisho wa siku yanaingilia huku yanatokea huku. Sasa tumepanga tu tunafanya aidha asubuhi au jioni baada ya kumaliza pilika zetu.
Ila nimeletea dokta, natumia na wewe kama kichombo. Sasa mzee wangu, mimi mgonjwa wangu kapewa dawa ya malaria usiku, hana panado, usiku kapandisha homa, ameanza na kuharisha, yuko ndani.
Nini? Yuko wapi kwanza? Leo nikamuona. Ah, Kichencheni vipi? Marahaba, ujambo? Nini? Maskini wewe, pole bibi. Dawa gani umekula?
Dokta jana alinigia dawa malaria.
Aha.
Salfada nini zile aina ya antifani zile za single dose ndo alikuwa amemgaia, ila panado ndo hatukubahatika kuzipata.
Ah, okay. Aha, kwa hiyo inabidi apate Panadol. Sasa taangalia Panadol, Diclopazim faile.
Ndio hivyo, maana ndani tumeangalia wote wana diklopa, ndio maana tukaamua kuomba panado.
Ah, okay.
Mama nataka mayai.
Unataka? Unataka nini?
Anaomba mayai, mgonjwa na muuguzi.
Mayai. Katizame, kapekue kwenye kanga, katafute kanga huko. Mwambie kakako Boni huyo hapa huyo. Unaona?
Usiofu mdogo wangu, mayai chakula.
Mayai ya bundi tena kutafuta
Kwamba ukipata mayai utapona. Eh?
hapo ni wapi?
Hebu niambie, ukipata mayai utapona? Ila
Atatuliza homa.
sasa nitakuletea mayai. Pole.
Haya babu, asante.
Ngoja nikutafutie na nini Panado.
Panado. Haya, asante babu.
Haya haya.
Haya kijiji, mandazi, mandazi, mandazi. Mandazi yana Bluetooth memory card kutoka Marekani. Kama jana ulimaliza ugali, ulimaliza wali, unaweza kununua mandazi asubuhi. Bei yetu ni nyepesi sana, shilingi 200 ndazi moja. Ukipata mandazi 10 nyongeza moja. Nakuja baba, mangapi? Hapo. Mandazi yale hawezi kuuka.
Sasa kila mtu akiwa na mandazi anauza, nani mnunuzi?
Mimi sinamharibia soko tu.
Naye atanunua.
Batiki mama.
Kimekauka mama?
Bado kidogo.
Hakijakauka.
Bado hakijakauka. Mbona kina alafu kinapozidi kukauka ndio zinazidi kupendeza.
Rangi sio ya mvuto, rangi sio ya mvuto. Kwa hiyo natakiwa ni sijaipenda.
Kwa nini? Mbona mimi naona imependeza mama?
Hii ngoma nayo nzuri, yaani rangi hii ndio nzuri.
Yaani naona nimeipenda hiyo rangi, imependeza.
1, 2, 3, 4.
Unajua tuko tofauti,
Wewe unapenda rangi ambayo imeiva sana.
Yaani ndio hiyo. Sasa unataka kwa sababu yako wewe sema, lakini kwa
sio kwa sababu yangu.
wateja utakiwa kuangalia unachokipenda wewe.
Kwa hiyo mama, hapo unachotaka kufanya unataka kuifanyaje?
2400, 2400, 2400,
Nitaka niongeze rangi fulani,
Uongeze rangi nyingine. Ah, kwamba hiyo kuna rangi ambayo imepungua uchache, iko chache.
1400.
yaani ukikitizama hakina mvuto.
Hamna mama. Au kwa kuwa sie macho yetu ni kwanza kukiona au mimi naona hapana.
Baba subiri nanichanganya. 200 200 kwa 500 500 ziko ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17.
Harakisha basi na nini.
Kuna umeshachukua? Tunaweza tukachukua mafuta. Tunajua tumepata shilingi ngapi?
Nampa alipatia 1700.
Tumepata 5800. Yale mandazi 10 na ngapi leo ilikuwa jana usiku. Ningekuwa mbali sana.
Eti.
Hapa nataka kuongeza mafuta kweli. Bila kula na ngano sijafa sufuria yenyewe nimeliacha.
Sasa ushanunua ngano? Sufuria wewe nayo kama mimi na wewe uko na sufuria, anza kuleta sufuria.
Mimi sikajua umeshafika huku. Ah.
Odi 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 odi. Mama shikao. Safi, habari za asubuhi. Mmeamkaje? Skola, habari za asubuhi. Mama, kitu kiko mtoni. Mangapi ngweke? Haya wana kijiji. Dakika kama nusu saa hivi mama anatengeneza sabuni hapa kijijini. Ambaye atapenda kuja kuona ujuzi wa kutengeneza sabuni anaruhusiwa. Baada ya dakika 30 mama anaanza. Kiingilio bure. Njoo na karatasi na biki. Mama, vipi? Niweke mandazi mangapi? Sijui mandazi yetu mazuri, yana ubora, safi, hayana space ndani, yana nyama imejaa. Mandazi mangapi mama niwekee? Chapati. Madam anajua sijui hizo chapati na mimi kaziona kama ni nzuri au mbaya. Afora vipi?
Tunakwenda kujifunza utengenezaji wa sabuni, lakini lengo kuu ni kuhusu ujasiriamali. Hapa tumeanza kuandaa mafuta, tunayachemsha haya mafuta ya mawese kusudi yawe meupe. Wakati tunasubiri haya mafuta yetu yabadilike rangi, ndio tuwe tunakwenda tunapata ule uelewa zaidi kwamba nani anafahamu nini na nani anapata uelewa kutoka hapa tulipo. Binafsi mimi ni mjasiriamali, lakini pia ni mwezeshaji ngazi ya jamii kuwashirikisha wanawake, ni kama mwanaharakati. Kwa hiyo mimi kwenye ujasiriamali nimeweza kujifunza mambo mengi kupitia viwanda vidogo vidogo SIDO. Nimeweza kujengewa uwezo kujua maana ya ujasiriamali na mimi binafsi nikakubali nikawa mjasiriamali. Nimefika hapa Maisha Plus, nimeweza kuwajengea uwezo kina mama na vijana ili wawe wajasiriamali, wakitoka hapa wawe na faida ambayo itawafanya waondokane na ile hali ya tegemezi kwamba pengine labda ajira tu maofisini ndio inaweza kuwajengea maisha. Lakini pia huyu mjasiriamali ana sifa. Labda pengine sifa za mjasiriamali ni zipi tukiwa tunasubiri kazi yetu hapa?
Kwa jina naitwa Yasinta Ugororo. Namba yangu ya ushiriki ni MP 11. Sifa ya mjasiriamali ni kujiamini pia, kwa sababu anapofanya ujasiriamali inatakiwa ajiamini, kama alivyosema hapa kwamba asiwe anaogopa.
Sifa za mjasiriamali.
Sifa za mjasiriamali ni yule aliyeamua, aliyekaa akafikiri, akathubutu chochote kwa mawazo yake mwenyewe au kwa kupata masomo kama hivi akaenda kufanya ili apate kipato cha kuendeleza kaya yake, kijiji, mkoa pamoja na taifa. Asante.
Asante sana.
Lakini pia ningesema kwamba mjasiriamali yoyote ni creative, yani kwamba kama alivyosema mama ni mbunifu, lakini ubunifu wake unaweza ukawa wa aina mbili. Kuna yule mjasiriamali ambaye anakuta tayari kazi imeishaanza kwamba kuna kutengeneza mawese, lakini anaweza kwenye kutengeneza mawese akabuni tena njia nyingine kutokana na hayo hayo mawese.
Watakapojifunza hapa watatoka wamepata kitu kipi ambacho kitawasaidia katika maisha yao. Kwa hiyo mimi nikaona kuna umuhimu wa kuwafundisha. Sabuni ya kipande inatengenezwa kwa kutumia mafuta ya mise au yoyote yenye asili ya kuganda. Sawa.
Mawese na mise kumbe tofauti.
Mise ni tofauti japokuwa yote inatokana na mawese.
Mise ni mafuta gani?
Mise ni ukishabangua mawese, lile tunda la ndani linasindikwa na lenyewe inatoka mise.
Ile mbegu yaani mbegu ya mchikichi.
Mawese ni michikichi.
Mawese nataka hey. Michiki sasa najua
Kuna mti fulani uko kama mnazi.
Haya mafuta hamyaoni nini?
hiyo.
Unasikia sasa hivi?
Ikishatolewa lile la juu yanatoka haya, lakini yale ya ndani ndo mise.
Okay, ile ngasi. Okay, okay, tunaita okay, tunaita ngasi ndio.
Ngasi mnaita nyie?
Ni vidogo vidogo hivyo.
Ehe, basi
Aha, ndio.
lile tunda sasa la ndani, ile ngasi ile ndio inatoka mise.
Okay.
Ndio ile ina sabuni nzuri sana.
Sasa hii tunaita mbira.
Sawa kabisa. Kwa hiyo basi utatumia mafuta, lakini pia utatumia caustic soda.
Okay.
Lazima tena uwe na kipimo, hydrometer. Hii hydrometer ndio itakusaidia kujua ukali wa dawa, kwamba joto lake likoje.
Measurement.
Na unatakiwa kabisa dawa yako iwe kwenye nyuzi 30. Unaidumbukiza kwanza kabisa, unaloweka kostiki Unaweza ukaroweka kilo 6. Unaroweka kwenye maji lita 18 kwa kilo 6. Unakoroga vizuri kabisa. Hii caustic ni chemical, inachemka kabisa, ni ile ndoo ina maji baridi, lakini ukiweka unaisikia kama ulikuwa umebandika jikoni. Kwa hiyo inatakiwa unapofanya hii kazi uwe umemaliza shughuli zako zote, sio kwamba mara unaondoka unaenda wapi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukatengeneza hata jioni. Kwa hiyo unakoroga ile kostiki, unaiweka sehemu ambayo imetulia, sio sehemu ambayo wanaingia ingia watoto. Sehemu ambayo imetulia unaitunza huko. Unaiacha, unakoroga kama leo, kesho ndo unakuja kuitumia. Kwa mfano sisi tumekoroga jana, leo ndo tutatengeneza. Sababu ya kuiacha ili ipoe, lile joto likae vizuri. Kwa hiyo siku inayofuata baada ya kukoroga dawa, unaipima ile dawa sasa kwa kutumia nini? Hydrometer. Kile kipimo ukikipima kinaweza kuzama au kinaweza kupanda. Kwa hiyo kikipanda ujue dawa yako ni kali, unatakiwa uongeze maji. Lakini kikizama ina maana dawa yako haina nguvu, unatakiwa uongeze kostiki tena. Unasubiri muda alafu baadaye ndio unakuja unakoroga.
Mwalimu, tukipima hapo inakaa 30.
Tupime, tukiona 30,
Tukipima na ile na nili hiyo tuone.
ikifika 30 ni vizuri, ikizidi tunaongeza dawa, ikipungua naomba hydrometer.
Hii hapa. Samani mkono mbaya.
Tunatafuta 30.
Tunatafuta 30. Hapana.
Bado kidogo.
Hii sio mbaya sana, inafanya na sabuni yako kidogo inakuwa na nguvu kidogo.
Kwa hiyo hapo iko namba ngapi?
Iko 30.
30.
Si hapa.
30 kamili.
Iko. Kwa hiyo dawa yetu iko vizuri. Uliza tu, mwagia hapa.
Sasa pale yani ingekuwa labda dawa imepungua, hiyo caustic imepungua, ingekuwaje?
Kingezama hiki kipimo mpaka kwenye 20 au huku kwenye moja.
Ingefika mwisho.
Kingezama kabisa pengine.
Kinazama, maana kinadumbukia.
Kinadumbukia.
Hakina sababu ya
Lakini kama nani dawa ina nguvu sana kingebaki juu zaidi, kingeelea. Ukishaipima dawa yako ukaiona kwamba ni nzuri, unatakiwa sasa upime lita 1, kipimo cha awali. Lita 1 ukiipima ya mafuta unaweka kwenye chombo cha plastiki, alafu unapima mafuta lita 1, dawa nusu lita ambayo tayari utakuwa umeshaichanganya. Kwa hiyo basi kwa kiwango kikubwa naweza nikasema kwamba una lita 20, unatakiwa sasa dawa upime lita 10. Unakoroga, ukishakoroga usubiri mpaka ionekane kwamba kama uji ule mzito. Tayari sasa unamimina kwenye boksi ambalo utakuwa umeliandaa, na ndani litakuwa na karatasi. Unaenda kuweka sehemu ambayo ni tulivu, yenye hewa, unasubiri sasa sabuni yako kuganda. Sasa mmoja aipue kwa uangalifu, lakini kwa uangalifu sawa.
Habari zenu, habari zenu. Maisha Plus, poleni kwa kazi. Kina mama shujaa.
Wekeza kwa kina mama wakulima wadogo wadogo. Inalipa. Inalipa.
Na vijana mko juu sana. Wow.
Wadogo wadogo inalipa.
Sawa.
Inalipa. Inalipa.
Okay, sawa. Imeisha basi. Inatosha, wamesikia. Kwa kawaida yetu president akitoka huwa tunampatia fungu lake, si ndio? Okay, sawa. Kwa sasa babu hayupo. Labda yuko busy. Nataka prezo mstaafu, the former president.
B. No nini? Pesa hiyo.
Maisha Plus.
Nyekundu. Nyekundu ngapi?
Kwa sababu mheshimiwa. Saidie.
Hesabu.
Njombo ni mpao unihesabie.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Okay, sawa. Hapo tuko wote 16.
Asunta.
Oh, Asunta yuko?
Mbona nani hayupo? Ameenda nyumba gani? Nitamchukulia mimi ndo nakaa naye.
Ameenda kwa bank.
Bado nachelewa chelewa. Chelewa chelewa. Bado nachelewa chelewa.
Kidogo dogo mama sione. Ona. Fanya kidogo kidogo mama asione.
Kaeni huku, kaeni side.
Wasione.
Round.
Gawa mshahara.
Mnanizunguka aje? Mnataka kuninyang'anya?
Tunataka mama zetu asione. Wewe nakwambia, wewe unamwambia huyu. Kinajiweka mbele mbele kama nini?
Mama, mimi nikichukua cha mwita mamangu.
Asante rais. Mama. Rais, asante rais. Rais, asante. Rais, asante rais.
Mama, kuna nyama leo. Mama, kuna nyama leo mama.
Mama. Inaitwaje? Inaitwaje?
Mwanao analeta hela leo.
Sijui.
Mimi sitaki hela, wewe unanipa hela, mimi nataka.
We, kama hutaki pesa unaniambia.
Ibaki mbili nako na msumta. Pesa pesa pesa. Pesa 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 pesa. Pesa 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 pesa.
Unaona lile ua linatokea? Linatokea vizuri sana. Nasema ukweli?
Kweli.
Alafu baada ya hapo
Unatakiwa niweke kwenye glue ya maji. Sasa lakini sasa sikuweza kusafiri nayo.
Hiyo gundi. Hiyo gundi.
Unaweka kwenye nini ya maji? Glue tunaifahamu au kuna gundi ya viatu? Super glue. Haya, hapo umefuu. Nimemaliza? Nimemaliza.
Tawachapa. We. Sogea hivi, msogee hivi mtusiwe biogas. Oya, mama. Mama Sefu. Mnaniulia tuta langu. Mrudi kule, msogee kule.
Imetunogea.
Mama njoo wafundishie pale. Kamekoma?
Naomba na nikaone.
Subiri nisikie. Kamekoma? Hebu gusa.
Kumbe hata stiki zinafaa.
Hawezi kujua kama ni ile karatasi.
Njoo mama Paranjo.
We. Skola, somo limeanza.
Ili watu waone.
Kaa pale mama.
Karatasi hivi.
Wewe kaa pale.
Ukishashika karatasi hivi.
Wewe simama huko hivi. Au ni wafukuze kwetu.
Sikizeni, sikizeni.
Mama, hichi ni kijiti. Hichi ni kijiti toothpick. Unaweza kuchukua
Anaonyesha wengine ambao hujaona.
Ngoja unatengeneza mwenyewe.
Tunayo kijiti cha toothpick au spoku ile ya kwenye baiskeli.
Baiskeli.
Unakata kipisi chako size unayoipenda. Unakuwa unaitumia. Hii kazi kama mvua leo ilivyonyesha, kwa sababu kazi ni za nje. Tungekuwa na hizo karatasi tungeshona tu hivi vitu ndani, si tuko ndani? Kila mtu anashona. Haya, unashika hivyo.
Ona, muangalie.
Angalieni mama sasa.
Na ukikosea kwenye vipimo raundi yako haiwi nzuri sana. Yaani ukikosea kwenye vipimo vile vya kutengeneza saa ya kukata. Kwa sababu Unapima.
Unapima wakati wa kukata eh?
Unapima unataka upate ukubwa gani. Ukata za mwanzo ina maana sasa ukiweka kwenye glue ile
Ile
clear, ile polish itakuwa inapita huko ndani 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 kwa ndani. Kumbe inatakiwa ikae nje tu ikiwa imekavika kabisa. Si unaona hiyo? Si unaona? Sasa wakati wa mvua tungefanya hichi. Jioni wakati umechoka unafanya na watoto. Yaani kazi badala Ehe, ndizo kazi za kufanya hizo.
Saa ya kupumzika.
Kwenda kwa watu. Akaiba mayai huko
Kwenda kupiga umbea.
Akipiga umbea akisingiziwa ameiba.
Mama
Badala ya kuswampa.
Nyingine hapa masabuni inauzwa 30,000, bei ndogo karibu.
Sio mama sabuni, mamake mdogo nadhani.
Bei ndogo. Shukrani kuna.
Sasa tumeona tumepata vionjo tofauti tofauti.
Sasa mbona nataka kiwe hivi?
Hii ni ukubwa wa karatasi.
Karatasi.
Sentimita za karatasi. Na hii ni nzuri. Niulize kwa nini? Huna shanga hizi kama hizi tulizoweka huku. Wewe unatumia hizi kurembea ua lako.
Uto tudogodogo.
Ngoja nimuonyeshe. Leta ile ingine. Hapa. Hii naweka kwenye uzi hivi. Sasa ikikuta nene hapa iko ingine. Ukiweka hapa hivi ili wao unatoa wapi hata unaenda duka na duka. Kwa hiyo kwa sababu watu wanapenda vitu ambavyo vijafanana na vya mwingine, anatumia hii nafasi mbona. Wewe ukakuta hivi ukavaa na nguo yako. Wewe ndio utakuwa mwanamke wa tofauti.
Mwanamke wa tofauti.
Mbunifu kwanza.
Unajua mimi nilichokiongea, nilipata bahati ya kuhojiwa na kuna redio kule iko Redio Faraja. Tulikuwa tunaandaa kipindi cha saratani ya kansa ya kizazi kwa kina mama. Na sasa alivyokuja yule mwandishi wa habari, bahati nzuri ndo akakuta nimepata na hizi taarifa za kuja huku. Akasema sasa tunaandaa kipindi ambacho tutakirusha kwa wanawake. Huwa kuna kipindi cha wanawake. Kuna dada mmoja anaitwa Veronica Nataris, rais wa wanawake. Sasa huwa anazungumza sana mambo ya wanawake. Akaniuliza, unakwenda huko nini unachotarajia? Akasema kwanza mimi ninakwenda kujifunza, ina maana ninakwenda kubadilishana uzoefu na wenzangu. Kile wanachokifahamu wao na mimi niweze kufanyaje kukifahamu. Kwa hiyo mimi ndoto zangu zimekamilika kwa sababu nimebadilishana ujuzi, nimepata hapa uzoefu. Kwa hiyo ni jambo jema, sio hasara.
Sio hasara.
Hapa hawezi kutoka jinsi alivyofika.
Hapana, kweli kabisa.
Na tukitoka hapa lazima tukawajengee uwezo wenzetu kwa kile ambacho hawakijui.
Unaonyesha kile ulichopata huko.
Ndio.
Ila tusio wachoyo tu wa kuwaeleza wengine na kuwaambia.
Yaani mimi
pale utakapoenda kuonyesha kina mama wengine watakuwa na hamu ya kujiunga na wenyewe wakati mwingine.
Kingine mimi niseme kwamba jamani, kina mama wale ambao kwenye maeneo yetu hatuna vikundi, hatuko kwenye vikundi, tuwahamasishe kina mama kujiunga kwenye vikundi ili taarifa zetu ziwe zinafika vizuri, tuwe na umoja, tuwe na nguvu ya pamoja.
Kama nusu ya hao kina mama waliokuja hapa wengi si wamepata kwenye vikundi zile fomu.
Ndio wamepatia kwenye vikundi. Tuviimarishe sasa. Kuviimarisha ni kule kuvipa ujuzi ambao tumeupata
sana.
Unajua mama, kuna watu mtu anaweza akasema hivi unajua nyinyi mama ni bora kuliko baba. Au mwingine utakuta mwingine anamsifia babake akisema baba ni bora kuliko mama. Mimi nasemaga wote ni bora tu. Lakini anasema kuna mbora zaidi. Mbora zaidi ni yule ambaye amekutunza, umeishi naye muda mrefu, anakujali kwa kila kitu, ndio maana wanasemaga wewe ni mbora zaidi.
Mama, naomba kamba mama. Mama yuko ndani.
Jamani, kamba tuitumie kwa makini. Naona inaenda tu.
Tutumie kwa umakini hiyo sababu
Lakini ile jana bwana sio ile yote hapa.
Wengine walikuja kuomba.
Walikuwa wameomba jana na leo pia walikuwa washaanza kuomba tena.
Tumalizie kwanza kazi yetu jamani, mbona tumekabidhiwa kazi watu 9.
Wengine hawaonekani.
Hivi wengine wako wapi kweli?
Sababu ni mapishi ya maandazi.
Pika maandazi.
Tupo wamama watatu hapa eh. Watoto wenu wako wapi?
Sasa mimi nikajifunza maandazi pale jamani, mimi Santina Mapile, mkoa wa Njombe, wilaya ya Njombe.
Na mimi wawili wazazi wake. Wazazi wake nani Boka yuko hapa?
Namba yangu MS 20, nimekuja kujifunza maandazi.
Karimu mzazi wake yuko hapa. Mama wa Karimu.
Mama wa Saidi.
Mbona Saidi hayupo hapa?
Saidi?
Ah.
Saidi hayupo.
Mama unataka nini mamangu?
Nipe tu mchele na pesa hii hapa.
Na pesa umekuja nayo?
Leo si tuko matajiri.
Mmejaa, mtoto kapewa posho.
Mtoto kapata posho ya urais.
Mambo mazuri. Kapata kitu cha urahisi.
Leo sisi matajiri tumepata mafao ya urais.
Haya bwana. Wanasema mama ni Mungu wa pili na mama ndio mtoto. Mchele kilo moja eh? Nimeona na maharage yale ukiyaunga pale. Lazima mjilambelambe sana leo.
Sasa tumeacha urais. Wastaafu tumepewa posho ya uzeeni.
Tumepewa posho kiinua mgongo. Haya mamangu hapa.
Asante. Alafu mkifanya utaratibu mkajua chenchi yangu ilipo, naendelea kuwa tajiri.
Chencha. Sasa inabidi hapa sasa niongee na Saidi nikijua chenchi yako ilipo. Sasa ndio nije nikupe majibu sahihi. Sasa nije kama yeye alipokea Saidi ndio tujue sasa tunafanya nini. Akishasema tu kama alipokea yeye, basi tatizo kuishi.
Basi hata kama atakuwa hakupokea basi itabidi iishe.
Yaani usijali mamangu, yani mimi nitahakikisha na resolve, yani litaisha bila matatizo.
Sasa
Nini? Dongo. Sio mbaya kwa sababu kuna michanga michanga huko.
wametuchosha, wakwenda peke yako kaburini kakae, leo ukalale chini adhabu ikufae, wakwenda peke yako kaburini kakae, leo ukalale chini.
Ina combine na twende au nani kwanza tuiwekee hiyo hiyo ya mwisho hiyo hapo.
Ndugu zako wanalia machozi yaondoka, wapotea.
Hiyo hapo chini hapo. Tubaadhi afu tukianza kule tukipaongezea na huku tunakuja tunapaongezea.
Leo baraka kwa heri mwanangu, leo wanitoka. Kwa heri baba yangu, leo burihani.
Yaani hapa inabidi tufukuzane kweli na muda. Muda umekimbia sana. Ai, sisi mimi bundi bwana kwenye maisha yangu bundi. Mama mimi bundi kwenye maisha yangu. Yeye mtu ameogopa yule. Yaani kipindi niko mdogo nilikuwa nikimsikia
Sijagundua kama Boni naye anaogopaga.
Kwenye baridi kali
bundi. Sio siri hapo siku hizi tu nimekuwa ndio kidogo siku hizi nimekuwa namchukulia kawaida, lakini kipindi niko mdogo mimi nikiwa nimelala nikimsikia tu silali.
kutokea siku naombea tuishi pamoja cause nimewazoea watu wenu nitaumia
Muda huo lazima nimuite mama yani.
Mama ndio kila kitu.
kwa hii hali yangu.
Njoo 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 njoo. Mwanao hali mbaya huko.
Oh.
Unasikia mama Malkia? Siku nakuja tumeambiwa tusiwe hata na hela zote tukabidhi. Wakati tumefika pale tulikuwa kwenye msitu tunasachiwa. Niko nashikia hivi begi langu nakuta kuna vya 50 50 vitatu. Nilivitupa mbali sana. Sema 150 nirudishe nyumbani. Tupa mbali sana. Sasa sitaki matatizo hivi. Yaani nilivichukua kwenye mfuko, nikapiga jicho huku na huku, nikaona hamna anayeniona. Nikavitia kwenye vichaka huko. Nikasema Mungu wangu cha kufia nini mimi 50 nirudishe nyumbani. Kwa sababu hata basi sijui utaelezaje eti kabana 150 akaongeze budget. Mambo ya aibu.
Hata ununue nini hapa basi na
150 yenyewe utanunua nini? Sasa babu mwenyewe ndio kwanza siku ya kwanza nimemwona huyo babu.
mimi hata ningeikuta alfu ningeitupa.
Huyo babu mwenyewe ndio kwanza siku ya kwanza nimemwona huyo babu mwenyewe namsikiaga tu. Nimemkuta babu mwenyewe leta begi hapa. Sasa Nikapiga jicho huku na huku. Naona kwa sababu kwanza aliyenitangulia, kwa sababu alisema haya njoo njoo njoo. Nikapiga jicho mtu wangu wa mbele yangu. Ambia wewe twende, nikamwambia pita pita, naweka begi vizuri, nikarudi hatua moja nyuma. Nikaichomoa mfukoni, nikapiga jicho huku na huku, nikaona kamera zote zimedili pale kwenye nani. Nikaona na huyu mtu huku nyuma, huyu mtu wa mbele yangu ameshaenda kukaguliwa. Sasa mimi nisije nikazalilika mtu mzima kwa shilingi 150. Mambo ya aibu yale. Mtu mzima abana 150 anataka ongeze budget. Ah, maana watu waweza wakakuelewa kirahisi rahisi.
Yaani unashangaa sana yani.
Hali ya kuheshimu, mi 24 ATM ndio nini?
Ndio nini?
Eti hali ananiambia eti mimi eti 24 hours eti sipumziki. Nikamwambia mbona mimi napumzika wewe?
Hajajua, hajakuona unapumzika nini? Sasa hata kutembea kama anavyotembea.
Anataka atembee anavyotembea yeye,
Kila nyumba akale nini?
wakati ajui mimi na muda wangu wa kupumzika. Eti ananiambia kila akiamka anakuta tochi inawaka.
Nipishe basi yangu jamani.
Chorus jamani. Tusiende juu sana, twende na beat.
Nange kwanza huko. Nipishe basi yangu bana.
Reka.
Nipishe basi yangu.
Hapo nyuma hiyo.
Upumzika si mimi nimeenda kuleta ndugu yangu, nimeenda kujiletea ni maeneo yangu ndugu yangu. Sasa nashindwa kukaa, nashindwa kunipisha kitu kadogo ndani mbishi bana. Nimejiletea kitu kangu hapo unakuona katolea macho. Sio mbishi, hapa ni maeneo yangu. Uko mbishi kuvyangu.
Okay, 1 2 3 start.
Tucheze tucheze kikwetu, tucheze ngoma. Ngoma. Tucheze tucheze. Ngoma. Tucheze kikwetu ngoma. Tucheze tucheze kikwetu, tucheze ngoma. Reka dutambi ngoma. Iwacu ni hezuzaza. Ubuzima ni bwi back vocal zenu zinanisumbua. Dutambe dutambi ngoma. Reka dutambi ngoma. Iwacu ni hezuzaza. Ubuzima ni bw'amata n'ubuki. Dutambe dutambe dutambi ngoma. Dutambi ngoma. Iwacu ni hezuzaza. Ubuzima ni bw'amata n'ubuki. Dutambe dutambe dutambi ngoma. Kwetu ngoma. Tucheze tucheze kikwetu, tucheze ngoma. Tucheze tucheze kikwetu ngoma. Tucheze tucheze kikwetu, tucheze ngoma. Tucheze kikwetu ngoma. Tucheze tucheze kikwetu, tucheze ngoma. Tucheze kikwetu ngoma. Tucheze tucheze kikwetu, tucheze ngoma.
Ndugu zangu, tarehe 23 mwezi wa 3 ilianza safari, na leo tarehe 18 mwezi wa 5 tunahitimisha safari yetu. Takriban siku 60 tumekaa kijijini, lakini kikubwa tunajivunia ni umoja wetu wa Afrika Mashariki, Burundi, Rwanda, Uganda na Tanzania.
Tucheze, tucheze kikwetu, tucheze ngoma, tucheze, tucheze kikwetu ngoma, tucheze, tucheze kikwetu, tucheze ngoma, tucheze, tucheze kikwetu ngoma, tucheze, tucheze kikwetu, tucheze ngoma, tucheze, tucheze kikwetu ngoma, tucheze, tucheze kikwetu, tucheze ngoma, tucheze, tucheze ngoma,
Hakuna kitu kibaya kama kuagana.
Ngoma, wote tucheze ngoma, tucheze ngoma, kwa pamoja tucheze.
Asanteni sana. Yeah. Yeah.
Twende ndani bwana.
1 2 1 2 1 2, mvua inanyesha.
The king, oh the king.
Mnawaona mbele, yuko babu anaitwa Deo. Kulia kwake yupo bibi anaitwa Bi Agnes. Wametoka wapi? Wanataka nini kwenu? Wanataka kuambia nini? Hilo ni jukumu lao, na wakaribisha rasmi ili muongee nao.
Sisi tunatokea Mtandao wa Jinsia Tanzania. Ni shirika ambalo linafanya utetezi wa haki za wanawake na haki za makundi mengine yaliyoko pembezoni. Tunafanya utetezi huo kwa kuangalia sera mbalimbali, sera za kidunia zinavyoathiri sera za nchi, zinavyokwenda kumwathiri mpaka mama ambaye ndio mkulima mkubwa katika nchi hii, si ndio? Ehe, kwa hiyo tunafanya uchambuzi huo na kuona sasa tunafanyaje ili kuhakikisha kwamba hizi sera hazimfanyi huyu mama mkulima mdogo mdogo, mzalishaji mdogo mdogo kuingia matatani. Tanzania tumejikuta tukiathirika kwa kiasi kikubwa sana. Tunasema tunavutia uwekezaji, lakini ule uwekezaji umekuja kutuathiri sisi katika uwezo wetu wa kuzalisha kwanza, kwa sababu tumesukumwa kutoka kwenye ardhi tulionayo, kwa sababu tunapisha wawekezaji. Ile ardhi tuliyokuwa nayo tunawachia wawekezaji wawekeze, sisi tunasukumwa sehemu kwa sababu uzalishaji wetu ni mdogo, sio wa makampuni makubwa. Kwa hiyo unakuta vijiji vingi vimeathirika. Inawezekana na cha kwako ni kimojawapo, lakini tuna mfano wa vijiji ambavyo huu mdororo wa kiuchumi umesababisha wameingia katika mtafaruku mkubwa sana wa kugombea ardhi, kwa sababu wawekezaji wamekuja, wamepewa ardhi. Kwa hiyo wenyeji sasa wanaanza kusukumana katika ile ardhi ndogo walionayo. Lakini je, kwa sisi wazalishaji wadogo, akina mama wazalishaji wadogo, nafasi yetu iko wapi? Juzi nilikuwa naona kwenye ile sinema iliyowekwa hapa, tuangalie wakina mama wametoka wapi, kila mtu anajifaragua, anazungumza alichokuwa anazungumza. Mimi natoka sijui Manyara, mimi natoka Kigoma, mimi natoka wapi? Katika kujieleza nikawa najiuliza tu, sijapata nafasi ya kuzungumza na hao wakina mama. Hapo wanapozalisha ni kwake? Na kama ni kwake, je, ana uhakika wa kesho pataendelea kuwa kwake? Kwa sababu ya hiyo hiyo hali ya mdororo wa kiuchumi na kuvutia wawekezaji kuja kuwekeza katika uchumi mkubwa, si ndio? Je, kesho patakuwa pake? Lakini tuache kwenye mdororo, tuachane na hao wawekezaji. Lakini je, tukirudi kwenye mila na desturi zetu, pale tulipo ni kwetu? Nauliza hivyo, sijui kama mnaweza mkanipa jibu. Ni kwako pale ulipo? Kwa maana ya kwamba mimi ni mwanamke, nimeolewa, nimefika pale mume wangu ana ardhi, si ndio? Ya ukoo. Mimi nimeanza kuzalisha, nimeweka ng'ombe pale, nimeweka kila kitu. Je, bado ile ardhi ni yangu? Na nafasi ya kusema kwamba hii ardhi imechoka sana, leo sihitaji, nataka kuuza, na uwezo huo?
Kuhusu ardhi ya ukoo kwa mwanamke, 80% si yangu. Nasema si yangu kwa sababu Sina madaraka ya kuuza nikitaka kuuza. Na kama nitaiuliza familia wakaacha kuafiki, kweli sina madaraka. Inavyotokea ikatokea wewe ukauza, basi unawekwa kwenye kikaango.
Mimi ninasema kwamba mimi mwanamke ninayo haki ya kuuza ile ardhi kwa sababu niligundua mapema kwamba mbeleni litakuwa tatizo. Na baada ya kuwa nimeligundua, ndicho kifanya pale ninapokuwa nimeuza yale mazao yangu, najua mimi ndio nimelima na nimevuna na nimeuza, nimepata ile hela. Ninapoona kwamba kuna eneo fulani lipo la kununua kwenye lile eneo la kijiji, nashirikiana na mwenzangu. Baada ya kushirikiana naye, nachukua ile hela ya kwangu niliyoifanyia kazi, naenda nalinunua lile eneo. Na ninapokuwa nimelinunua, ile risiti nitakayoiandikiwa lazima nitumie jina langu kwa usalama wangu zaidi, kwa sababu kesho na kesho kutwa na nililigundua kwamba linaweza likawa tatizo. Na sasa hivi ninavyoongea nimeshaweka hati miliki kutoka kwenye ofisi ya serikali ya kijiji, na ninajiamini hata kama nitapata tatizo, ile ardhi ni ya kwangu mimi.
Turudi kwenye mazao tunayozalisha. Yale mazao unayozalisha ni yako. Una uhuru kabisa wa kusema nimelima nyanya au nimelima mpunga, nimelima mahindi, nimelima nilicholima. Naweza kwenda kuuza bila, na nikaamua ile hela niitumie vyovyote ninavyotaka bila idhini ya yule niliye naye pale nyumbani.
Kuhusu miliki wa chakula tunachokivuna mashambani, mimi naweza kuchukua maamuzi nikauza kwa kuelewana na mwenzangu. Kwa mfano, yeye amesafiri na mtoto anataka kwenda shule, naweza nikauza yale mavuno na nikamweleza kwamba kulikuwa na mavuno ghalani, hela imepungua na nimeuza ikasaidia kitu fulani, kutokana na kwamba baadhi ya kina mama tumeshaelewa faida ya mavuno yale tunayolima, kwa sababu baadhi ya asasi za kijamii zimetufikia. Wale ambao hawajaelewa ni wengi, tujitahidi wafikiwe ili nao waweze kujitambua kama sisi ambao tulijitambua.
Kweli wanawake wengi hawana umiliki halisi wa ardhi walionayo. Unalima tu pale, lakini kwa muda. Baba akiondoka, yaani mume wako akifariki, unashangaa tu unaondolewa ndugu mara moja, unaondoka unaacha ile shamba pale. Hata mazao ambayo yalikuwepo wakati baba anafariki si ya kwako tena. Lakini tuangalie vijana. Vijana wengi wanamiliki, wako kwenye kilimo. Vijana wangapi wanalima? Wachache. Lakini kwa nini vijana wengi hawalimi?
Hawafurahii wala hawapendi kilimo kwa sababu wanapenda kikiwa ni kilimo wajue sehemu yao ni ipi kwenye ile shughuli wanayofanya, ambayo kwa kawaida sasa kama wazazi tukishirikiana, shughuli ile inakuwa mezani baba na mama, mtoto anakuwa yuko chumbani haimuhusu.
Vijana hatushughuliki na kilimo kwa sababu vijana wengi tumeamini kwamba kazi ya kilimo ni ngumu. Yaani tunaona kwenda shambani na kushika jembe tunajipotezea muda, ni heri mimi nikae ofisini nichafuke peni niandike peni na sio nirudi nimechafuka matope. Sio kwamba haituhusu kujishughulisha na kilimo. Tena sisi ni ambayo nasema kwamba kinatuhusu zaidi kwa sababu sisi tuna nguvu kuliko mama zetu au kuliko wazee wetu. Kwa hiyo sasa nini kinafanyika ili vijana kitume kule shambani? Yaani vijana tusipende kilimo. Kwanza ugumu wa kazi. Alafu pili kilimo yani bado hakijaboreshwa. Mtu anasema kwamba mimi mwisho wa mwezi ninapokea mshahara 300,000 au 400,000. Kilimo mpaka nije labda nipande nini? Nipande nilimie mikorosho. Nimalize kulimia mikorosho, nipulizie dawa, ije kuzaa zaidi ya miezi 4 5, hela napata wapi? Kwa unakuta kijana anasema basi mimi heri tu nikae zangu kijiweni nifanye madai waka mengine.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kushiriki kwenye mchakato wa kuandaji bajeti. Bajeti inaenda kusomwa na waziri, inatakiwa iwe imeanzia kwa wananchi. Sawa jamani? Ile bajeti inaanzia kwenye ngazi ya kijiji. Mkutano mkuu wa kijiji unaitishwa, nyie mnapanga vipaumbele vya kijiji chenu. Baadaye wanakusanya yale maoni yenu, wanapeleka kwenye mkutano mkuu wa kata ambao unaitwa ODC, ambao unashirikisha baraza la kata la maendeleo ya kata. Wanashiriki, wanajadili vile vipaumbele vyenu mlivyovitamka kwenye bajeti. Kwa hiyo kwenye kilimo wewe unakuja kunufaika kama ulishiriki kwenye mikutano ile ya vijiji iliyoitishwa na mwenyekiti na ulidai kuwepo kwa miundombinu mizuri kwenye kilimo, pembejeo zipatikane kwa wakati, Na pembejeo ambazo zinafaa, na mnasema kabisa kwamba mwaka huu tunataka mbolea ipi ije, ni minjingu au ni mbolea ipi. Lakini nani anafanya kazi sana kwenye kilimo?
Anayefanya kazi zaidi kwenye kilimo ni mama. Nasema hivyo kwa sababu maeneo mengi kuna mila na desturi ambazo zimejengeka, mzalishaji mkuu ni mama. Lakini kwenye mapato sana sana ni baba. Kwa hiyo mama anachukua nafasi kubwa ya uzalishaji. Anayenufaika ni baba. Baba anaweza akawa na shughuli zake zingine tu, hata kama ikiwezekana kwenye vinywaji, yuko kirabuni, lakini mama yuko shamba na bado anahitajika kwenye familia.
Yuko klabuni.
Kwa wazazi walioko vijijini walio wengi, unakuta mama ni mjamzito, lakini anaenda kazi ya shamba, ana mtoto mwingine mgongoni, amebeba kuni kichwani, lakini huku labda kuna mbuzi alikuwa anachungwa sehemu au amelemaa, mama anamvuta na kamba, anamrejesha nyumbani. Kwa hiyo kwa ujumla atafika nyumbani, watoto wataendelea kumsumbua wapate chakula. Kwa hiyo mama anakuwa bize muda mwingi, mama anakuwa na kazi nyingi za familia kuliko baba. Kwa hiyo unakuta mama analala hata saa 7 usiku na analala masaa machache, lakini kuja kuamka kwenda shambani kesho, mama ni wa kwanza kuamka kwenda shambani. Kwa hiyo mzigo mwingi niseme katika utamaduni wa Watanzania na Waafrika unamwelemea mwanamke.
Mimi ninavyofikiria, ukimwangalia mama mimi huwa namfananisha na elimu, kwamba hata awe dokta, awe mwalimu, awe rais, awe nani, lakini wote tunapitia kwenye elimu. Ndivyo ilivyo, hakuna mtu ambaye alizaliwa bila kupitia tumbo la mama. Na vile vile hatuwezi tukasema kwamba serikali peke yake ndio inaweza ikalisimamia hili swala likaisha. Inatakiwa tuanze sisi kama sisi, kama vijana, kama wazee wetu, kwa sababu hata wenyewe walizaliwa na mama zetu hao hao. Kwa ujumla tushikamane kwa pamoja, tulipinge kwamba hili swala haliwezekani lifanyike hivi. Tukitoka hapo sasa ndio tuiangazie serikali, tuiombe serikali kwamba itunge sheria ambazo zitamlinda mama.
Tanzania kuna asasi nyingi kama nyie mlivyo mnapambana kumtetea mwanamke. Lakini ni kwa nini katika Afrika Mashariki mwanamke wa Tanzania anakuwa ni mwanamke tofauti na mwanamke wa Uganda, mwanamke wa Kenya na mwanamke wa Burundi? Ina maana mwanamke wa Tanzania ni mwanamke aliyotoka kwa Mungu watatu. Mfano nakupa mfano halisi. Wanawake wa Kenya. Mimi Abisai huyu hapa, huyu ni mshiriki kutoka Kenya. Nitamuomba Abisai aje awazungumzie wanawake wa Kenya. Asilimia mama tunasema asilimia 80, sawa, nakubali mwanamke wa Tanzania anateseka, lakini ni tofauti na majirani zetu Kenya. Mbona wanawake wa Kenya wamejaribu, wamethubutu kuzivuka asilimia 80, wamefikia asilimia fulani ambazo hata serikali ikiwasaidia wanasogea. Kwa hiyo
80% za nini? Maana utuweke wazi, asilimia za nini?
asilimia 80 ninazozizungumzia, kuna mchangiaji alizungumza pale ukasema kwamba asilimia 80 kweli mwanamke wa Tanzania ananyanyasika katika umiliki ardhi tofauti. Lakini ukirudi katika Kenya, nimejaribu wakati unatupa karatasi nikawa namuuliza mshiriki kutoka Kenya, hivi hali hii Kenya pia ipo? Lakini tukazungumza akaniambia naona ni tofauti kidogo na Tanzania. Wanawake wa Kenya tofauti na Watanzania. Kwa hiyo tufikie ukweli uwe wazi kwamba wanawake
Utofauti upi? Maana hujanani, tunataka ile tofauti ili tujue wenzetu hawa utofauti wao.
utofauti kwamba mwanamke wa Tanzania, wanawake wa Tanzania tunailaumu sana serikali. Serikali inatusaidia lakini inabidi tuoneshe nguvu kazi.
Lakini hapa tumelaumu serikali. Tumezungumza kuhusu nini? Abisai, nyanyuka utueleze. Je, hiyo hali kwenu ipo? Mtusaidie, sio kwamba tunashutumiana, tunajifunza, si ndio? Tunajifunza. Hebu tupe uzoefu wa kwenu, hali ikoje?
Kakangu hapa nafikiri hakunielewa vizuri na mimi pia. Hii picha tunavyoiona hapa hivi inaonyesha jinsi mwanamke ana mzigo mkubwa. Si ati Tanzania ni kwa asilimia kubwa kushinda nchi yetu. Afrika nzima mwanamke yote anapitia mambo haya.
Rwanda aseme kidogo.
Haya mambo yote yako hapa ni kila mama wa Afrika. Nadhani kila mama wa Afrika yote anapitia kwenye haya mambo. Haya mambo sio kusema tu eti mama wa Tanzania yuko hivi au mama wa, lakini kwa asilimia kubwa nchi zinatofautiana kwa kuendana na kina mama. Mimi nasema hii jambo liko hapa linapitia kwa kina mama wote wa Afrika.
Kwa kweli hii picture ni ya ulimwengu mzima, hata kule kwa wakina nani, kwa white hivi nani, hii kipindi zipo.
Sisi tunalipa kodi kama wakulima, si ndio?
Sisi tunalipa kodi kama wafanyabiashara. Sisi tunalipa kodi kila mahala tunapokwenda, lakini bado tukizalisha tunapangiwa bei, si ndio? Tunapangiwa bei, lakini pia je, ile kodi inarudije kwetu? Inatusaidiaje? Na sisi wengine tulioko hapa tunasaidiaje zile jamii zetu kuhakikisha kwamba tunaweka mfumo ulio mzuri wa kumwezesha mama katika ule uzalishaji wake na baba katika ule uzalishaji wake, kila mtu azalishe kwa furaha, si ndio? Kwa hiyo lazima haya mambo tuyatafakari kwa pamoja, tushiriki kwenye bajeti, tuone hizi bajeti zinatuwezeshaje sisi kujadili, kurahisisha maisha yetu kama Watanzania, kama walipa kodi na kule kwingine. Kwa mfano sijui nyie mmeenda mbali kiasi gani Kenya, sijui mmeenda mbali kiasi gani wenzetu wa Uganda, sijui mmekwenda mbali kiasi gani, lakini najua nyie ni kama sisi, hatuna tofauti. Kwa hiyo tunabadilishaje muono wa serikali zetu kuhakikisha kwamba hizi bajeti zinagawanywa kwa usawa, sio kwa kuangalia fursa. Maana sasa hizi tunaangalia fursa ya bajeti yetu inaangalia matokeo makubwa sasa, si ndio? Ndio fursa tulionayo sasa, uwekezaji na vitu kama hivyo. Lakini kuna mahitaji ya watu, kuna mahitaji ya wanawake, kuna mahitaji ya wazee, kuna mahitaji ya walemavu, kuna mahitaji ya vijana.